Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Kilio kimeweza kutanda katika chama cha ODM baada ya kiongozi wa chama hicho Raila Odinga kurushwa chini ya gari ghafla. Na katika kanda hii tutakuwa tunachanganua ni kivipi amerushwa chini ya gari, amevamiwa kivipi, nani amemvamia, sababu ni zipi ziliweza kuchangia haya yote kutimizwa. Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Ni kivipi Raila Odinga amevamiwa na ni nani amemrusha chini ya gari? Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kunguruma na kumshambulia Raila Odinga. Naomba tusikize vile anamvamia Raila katika sekta ya siasa. Tumsikize, sauti hii ni ya kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua. Tusikize.
I have studied maneno ya Kalonzo Musyoka. I have done as a political scientist. Mimi nilisoma political science pale University of Nairobi. Ruto alisoma hii maneno ya matawi na nini. Ndio Kenya imepotea. Huyu Raila alikuwa anasema ati Kalonzo ni watermelon. Mimi nimeangalia Kalonzo has been steadfast kwa msimamo. Raila amemchenga na kumsaliti for 15 years. Hajamwacha hata siku moja. Amemfanyia interview, amemwaibisha, hakumwacha. Kalonzo amekuwa na msimamo from day one. In fact, the watermelon of Kenya ni huyu Raila Odinga. Just do an analysis.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Anasema ya kwamba Raila Odinga ni watermelon, yaani tikiti maji. Na amesema ya kwamba Raila hawezi aminika kisiasa vile ameweza kumshambulia, kwa sababu sasa hivi Raila Odinga yuko katika serikali jumuishi. I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within DCP party leader Rigathi Gachagua's sentiments politically. Matamshi haya yanamaanisha nini? Point number 1. Raila Odinga has no political stand. Yaani Raila Odinga hana msimamo. Kwa nini? Tunajua kwamba Raila Odinga aliweza kuingia katika serikali jumuishi ambayo aliweza kuiunda na Rais William Ruto, kwa sababu tuliona baadhi ya mawaziri wakitoka chama cha ODM. Lakini Raila Odinga kwa sababu yeye anaonekana kutokuwa na msimamo wa kisiasa, kuna wale ambao wako katika serikali wanaendelea kumsifu Rais William Ruto, na kuna kikundi kingine ambacho kinaongozwa na seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, ambao sasa wako katika mrengo mwingine wanajifanya kuwa upinzani, lakini Raila anakulia pande mbili. Kwa sababu gani? Ingekuwa Raila Odinga ako katika serikali fully, mrengo huu mwingine ambao unaongozwa na seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, kwa sababu yeye ni katibu mkuu wa chama cha ODM, angekuwa amenyang'anywa ufunguo wa kuingia katika afisi ya Chungwa House kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Kumaanisha hiyo ni njama, ni mipango maalum ya Raila Odinga kukulia pande mbili. Na kina Junet Mohamed wakiwa upande huu mwingine wa serikali jumuishi wanaendelea kusifu Rais William Ruto kwa sababu Raila hawezi kuaminika kulingana na Rigathi Gachagua. Tusikize.
Huyu mzee ni mjanja sana. Na msikuwe confused na hii maneno ya Raila kusema oh, hatujatoa candidate, oh nini. Pale kwa Ruto ametengeneza group mbili, two groups. Ni mzee mjanja, ni mzee lakini ni mjanja. Group moja ni ya kutoa pesa kwa Ruto. Ile akina Junet kumsifu, oh broad base, oh nini, ndio pesa itoke na viti na ile mambo wamehiadana na Ruto. Na kwa sababu anajua Ruto pia ni conman, hawezi timiza ile mmekubaliana, ameunda group nyingine ya kina Sifuna ya kupiga kelele. Ndio ile Maneno amekubaliana na Ruto wafanye nini? Ako na two teams. But I want to confirm Ruto amesema. Na aliniambia mimi nikiwa naibu wake, hii mzee anaitwa Raila ni mtu ya pesa. Nikiwa na pesa atafanya vile mimi nataka. It has come to pass. Huyu mzee atakuwa na Ruto. Ruto atamlipa, watakuwa pamoja. Lakini ni mzuri so that the people of Kenya can deal with William Ruto and Raila together, one touch. Tumalize na shida ya Kenya.
Namba 2, matamshi ya Rigathi Gachagua yanamaanisha nini? Gachagua believes that Raila is a political betrayer. Raila Odinga kwa muda mrefu sasa katika sekta ya siasa amekuwa akitembea na wananchi wa taifa la Kenya. Lakini baada ya kura kukamilika lazima aingie katika serikali. Alifanya hivyo hivyo wakati wa Moi, akaingia kwa serikali baada ya kushindwa. Akaingia kwa serikali ya mstaafu marehemu Mwai Kibaki, serikali ya Uhuru Kenyatta, serikali ya Rais William Ruto sasa hivi. Kwa hivyo Raila ni mwanasiasa ambaye anabadilika kila wakati, ndiyo maana hawezi kuaminika. Inasemekana yeye ni msaliti wa kisiasa. Kwa hivyo Gachagua anasema penye imefika hakuna vile Raila Odinga anaweza kuaminika kisiasa, kwa sababu hata akitoka katika serikali jumuishi ajifanya sasa amerudi kwa wananchi, wasije wakamwamini kisiasa, kwa sababu baadaye lazima liwe liwalo liwano la liwe awasaliti. Lakini naomba kuuliza swali, je, unaamini matamshi ya Rigathi Gachagua kwamba Raila Odinga ni msaliti na ni watermelon ama tikiti maji kisiasa? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Sasa hivi vile hali ilivyo katika kambi ya Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka wako pamoja, lakini vile matamshi yao wanavyozungumza ni ishara tosha kwamba hawamtaki Dr. Fred Matiang'i. Na nilifanya uchanganuzi kwa sababu Rigathi Gachagua anazungumzia Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, George Natembeya na yeye mwenyewe, ambao anaapa kwa kusema ya kwamba wao hawawezi kusaliti yeyote kisiasa humu nchini. Lakini azungumzii mambo ya Dr. Fred Matiang'i kwa sababu Matiang'i aliingia katika chama cha Jubilee ambacho DCP inaamini huenda kisambaratishe nguvu za chama cha Rigathi Gachagua katika eneo la Mlima Kenya. Vita vya kisiasa vimeanza. Kwa hivyo katika uchaguzi ujao mwaka 2027 lazima kutakuwa na runoff, kura ya marudio, kwa sababu tunaamini Ruto atakuwa kwa debe, Matiang'i atakuwa kwa debe na Kalonzo ama kambi ya Rigathi Gachagua mmoja wao lazima atakuwa kwa debe. Kumaanisha first round kufikisha asilimia 50 nyongeza moja kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya ili tume ya IEBC kumtangaza rais itakuwa vigumu sana, na tutakuwa na kura za marudio ikiwa hali ya kisiasa itaendelea vile ilivyo sasa hivi. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed usibonyeze kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kufungulia milango ya mibaraka. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.